Hatimaye ni mwendelezo katika nchi yetu ya Burundi. Niko hapa ni Bujumbura. Mimi ni Hamza Mahane, naipenda kazi yangu sana. Leo nimekuja hapa Buterere kuja kuona juhudi kubwa zinazofanywa na ndugu zangu kina mama wa Kiislamu kata ya Buterere. Wanajenga kituo malezi ya wakina mama ndani ya kundi lao linaitwa Kundi la Kheri. Mengi ya kheri yanakuja kutendeka na kufanyika hapa. Mradi ni mkubwa sana kama unavyouona, ujenzi unakuja kukamilika hapa katika ardhi ya Buterere. Niombe unayenitazama kupitia video clip hii ya Al Huda TV Burundi, hapa kuna mengi ambayo utakuja kumsikiliza mwenyewe muhusika mama wetu. Hakikisha kwamba ukiipata video clip hii baada ya kumsikiliza mama huu, isambaze katika magrupu mbalimbali, atakulipa Mola wako.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa kweli kimshukuru Allah, anasema alhamdulillahi rabbil alamin, sawa na uzito au wepesi yote ni yenye kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba hapa nimesimama kama kiongozi nikiwa na kiongozi ndugu yangu Damado, sawa na mtihani ambayo tumeupata, na mtihani haupatikani isipokuwa ni kadara za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba nikiwa pamoja na wanafunzi wangu au wanakikao wangu tuliliunda jambo kama kutafuta uwanja na kujenga nyumba ambayo itasomewa Qur'ani, itafanywa mo harakati za kikao, kuswali, tukishinda hapa ni hapa hapa. Lakini sawa na uzito wa chelewa chelewa mpaka tumekutanana na msiba wa kuibiwa. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri mkiyaona matuta ambayo yako hapo, viguzo viliweka vyuma vya Uturuki, chuma cha 10, lakini sawa na kuchelewa vilibomolewa na kuibiwa. Kwa hiyo tunawaombeni kwa ajili ya Allah bila marefu, kwa ajili ya Allah popote mlipo, tunaombeni msaada Waislamu, kwa sababu tuna uzito, tuna hasara, tuna mtihani kwenye nafsi ya uchungu wa kuona tumeibiwa kwa sababu ya jambo limechelewa.
Popote pale mlipo Waislamu, na hatuna mfadhili yoyote isipokuwa Mungu.
Tunawaombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mtustiri, Allah tawastiri, kwa sababu tuna uchungu mzito. Watu tumechukua thamani ya milioni 30 kwa kufanya kazi hii, lakini kwa sababu ya kuchelewa vimebomolewa na kurudi kunyang'anywa. Tunawaomba kwa ajili ya Allah msaada, na malipo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri na mkiona mfuko ambaye tunatumikisha wa sima ni Dangote. Tuna shida ya mfuko wa sima, tuna shida ya mifuko ya sima, tuna shida ya vyuma 10, chuma cha Uturuki. Nafikiri na mkiona maandishi hapa yapo ya benki, kuna Interbanki, kuna Limikashi. Zote hizo ni sababu ukitumana kwenye Limikashi sawa, ikiwa utatumana kwenye nini hii kwenye Interbank ni sawa, ukitumana kulimikashi ni sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni hayo madonda tunayo kwenye nafsi kwa sababu ya kuumia kwa uzito wa kuibwa. Ni kweli watu wanasema hatuwezi tukaumia sana, ni kitu cha Allah, lakini hata mtoto kimzani wa Allah na akifishwa lazima ulie. Tunaombeni kwa ajili ya Allah, tustiriane. Kazi hii ni ya Allah, sio ya sisi viongozi, sisi ni waanzilishi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ambacho tunacho tunaomba, ambacho tunachokihitaji kwa sana ni mifuko ya sima ya Dangote pamoja na vyuma vya 10 vya Uturuki kwa ajili ya Allah.
Tunaombeni mwenye kuwa na sadaka yake,
Mwenye laki, mwenye milioni, mwenye milioni 50, 100, wallahi ni swadaktu njaria ambaye itatukuta makaburini.
mwenye sadaka yake.
Unaweza ukajitolea chochote kile, kama ni uwanja wako ukauuza ukampa Allah, kama ni gari lake ukaliuza ukampa Allah, na malipo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia kutaka huruma na msamaha wa Allah umfikie nabii wa Allah Muhammad bin Abdullah. Ndio katika iman, katika siku chache zilizopita, takriban mwezi wa 9 mwaka 2023 tulitangaza tangazo la zege katika eneo la Buterere ndani ya nchi ya Burundi, mkoa wa Bujumbura. Buterere ya kwanza, barabara namba 16. Tulitangaza tangazo la umwagaji wa zege. Biidhnillahi alkarim, kwa auni ya Allah tabarak wa taala tulifanikiwa kumwaga zege ambayo tulikuwa tumekadiria kuimwaga wakati huo. Takriban eneo hili lilihitaji viguzo makoroni 25.
Kwa auni ya Allah tabaraka wa taala tumefanikiwa kuweka makoroni 20. Katika siku chache baada ya tukio hilo la umwagaji wa zege, lilitokea tukio la wizi. Allah tabaraka wa taala alitukadiria katika mtihani wake, tukawa tumekutana na wezi, wakaja wakawa wamefanikiwa kukata takriban koroni 13, zikawa zimebakia koroni 6 ndio ambazo zimesimama kama jinsi zilivyo. Waja wa Allah tabaraka wa taala, lengo na madhumuni ya kuzungumza nanyi ni kutaraji yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekumilikisheni. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toeni katika vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amewapeni mvisimamie ndani ya mgongo huu wa ardhi. Waja wa Allah, bado tunahitaji michango kulingana na jinsi hali ilivyo na yale yaliyojiri yaliyotukuta ni kwamba yameturudisha nyuma kiasi fulani, kwa maana ya kwamba sehemu ambayo tulitakiwa tupige hatua kwenda mbele, basi imerudi nyuma kurekebisha yale ambayo tulikuwa tumekwisha maliza. Waja wa Allah tabaraka wa taala, ad-dunya darul amal, dunia ndiyo nyumba ya matendo, na akhira kwa Allah tabaraka wa taala ndiyo darul jaza, nyumba ya malipo. Yule ambaye atakayechuma vizuri ndani ya mgongo wa ardhi, basi kwa Allah tabaraka wa taala atakwenda kupata malipo aliyokuwa mazuri. Tunahitaji michanga yenu waja wa Allah, popote mlipo ulimwenguni, uwe ndani ya nchi hii, nje ya nchi, sehemu yoyote, changia katika jengo la Allah tabaraka wa taala. Taawanu ala albirri, hakikisha katika mali zako una fungu ambalo umemwahidi Allah tabaraka wa taala kujitolea ili kumpa Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, kwa yule atakayekuwa na simenti, mwenye kuwa na chuma namba 10, chuma cha Mturki kinahitajika, bado ujenzi unaendelea kwa ajili ya Allah. Popote mlipo, changia katika jengo la Allah tabaraka wa taala, kwani amali ambayo unaifanya kwa ikhlas kwa ajili ya radhi zake Allah tabaraka wa taala, hiyo ndiyo amali pekee itakayokunufaisha wewe katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, mpaka kesho kwa kutana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutana na Allah, kisha katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Haya ambayo unayatanguliza katika mambo ya kheri, ni mangapi ambayo tumechangia katika mambo ya batil, mambo ya shari, mambo ya uadui, mambo ya kumwasi Allah tabarak wa taala? Qad ana alwaqt, tayari umefika muda ambao wahitajika na wewe uwe unafungu katika yale ambayo unamkubalisha Allah tabarak wa taala katika mambo ya kheri. Njia za kheri ni nyingi, wala usikate tamaa. Mwenye 1000, 2000, 10,000, laki, milioni, milioni 10, mwenye mifuko ya simaa 10, mwenye vyuma 20, yeyote yule kadri ya uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, au la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ikalifishi nafsi isipokuwa kadri ya uwezo ambao aliipa nafsi hiyo. Waja wa Allah, karibuni kuchangia katika jengo la Allah tabarak wa taala, jengo ambalo ndani yake yatasomwa maneno ya Allah tabarak wa taala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayesoma herufi moja ya Allah tabarak wa taala basi ana thawabu 10, herufi 30, herufi 3 thawabu 30. Sasa ikiwa wewe ndiyo umechangia msingi wa kile ambacho atatajwa Allah ndani yake, yatafanyika mambo ni kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, ni thawabu nyingi kiasi gani kwa upande wako? Kuna wale ambao wametanguliza wazazi wao, wamefisha ndugu zao, wale ambao vipenzi vyao, marafiki zao, mahbubu zao, wale ambao waliishi nao kwa mapenzi makubwa katika maisha haya ya dunia. Sasa umefika wakati atakapokufa mwanadamu akiingizwa katika maisha ya barzakh, anakuwa ni fakiri maskini ndani ya maisha ya kaburini, anahitaji yale ya kheri aliyoyaacha ili yaweze kumnufaisha. Mtolee ndugu yako, mtolee mzazi wako, mwambie Allah tabarak wa taala, sadaka yangu hii naikadimisha kwako ya Allah, kwa ajili ya mzazi wangu, kwa ajili ya ndugu yangu. Allah ampunguzie adhabu za kaburi, aijalie kaburi yake iwe ni raudha min raudhatil janna, katika yale mashimo, katika yale mabustani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, wito wangu ni huo, tunaitana katika mambo ya kheri na wala sio katika mambo ya batil. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa wale ambao tukisikiliza maneno mazuri basi tunakwenda kuyatekeleza kwa uzuri zaidi. Tunamwomba Allah atupe mwisho mwema, Allah tufufue pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufikia hapo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.